Tanzania mpya. Na hiyo CCM mpya ndio imenileta CCM. Hiyo inayoitwa CCM mpya ndio imenirudisha CCM. Ndugu zangu, mimi nimekuja kuwasalimia, lakini nimeleta salamu na nimejitoa makusudi tu niseme maneno, alafu maneno hayo yafanyiwe kazi.
Tunakupenda rafu.
Inawezekana baadaye nisiwepo, kwa sababu mimi sio Mungu, sio? Lakini naamini mambo ninayozungumza yatakuja kusemwa kwamba ni ya kweli baadaye. Wengi wanaelewa, wachache hawakubali.
Ndio.
Sasa nimesikia kulikuwa na mkutano hapa. Mimi nimekuja Mbeya nikiwa Chadema. Huyu mbunge wa sasa ndugu yangu Sugu, ambaye nina taarifa kwenye clip nimeona kwenye mitandao kwamba amefiwa na mamake mzazi, nampa pole sana ndugu yangu. Lakini sasa siasa lazima iendelee, si ndio? Hiyo msiba tunakubali kama binadamu, tunatoa pole. Tukipata nafasi tutaenda kuhani, si ndio? Na nashauri muende kwa wingi mkiwa na nguo za kijani. CCM oye! Mkatoe na rambirambi. Akina mama muingie soko pale jikoni mpike. Muandalie, mhudumie watu. Na ikiwezekana mbebe msiba kana kwamba ni wa kwenu kuliko wa Chadema. Uongo kweli? CCM oye! Lakini sasa kwa kuwa kampeni zimeanza na muda umebana sana, na mimi sitarudi tena wakati huo kampeni, itabidi niseme kidogo. Itabidi niseme kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa, mimi nimekuja Mbeya nikiwa kiongozi wa Chadema wakati Sugu hajawa mbunge na baada ya kuwa mbunge. Na hapa nasikia alikuwepo ndugu yangu John Mwambigija, mzee wa upako, rafiki yangu sana mpaka kesho. Hata nikitoka hapa nitamsalimia kwenye simu, bwana nipo. Sijamwambia bado, ila nimejua aliongea nini. Waheshimiwa wananchi, tulikuja Mbeya wakati tunajenga Chadema, Sugu hajawa mbunge. Na baadaye tukaja wakati wameanza kugombana na Mwambigija. Mwambigija amekuja hapo jana, amekuja kwa machera, amesukuma, amelazimishwa kweli. Ameambiwa usipende tutakufukuza chama. Akasema angalau aende huko na angalia angalia mazingira, ndo akaja hapo. Ukimsoma usoni, ukisoma na sura yake, ukaangalia na moyoni, mazungumzo na roho yake tofauti kabisa. Sisi moyo. John Mwambigija ndio aliyemsaidia, amempokea Sugu, akampa kadi, kamtambulisha, kamnadi, kafahamika, kapata ubunge, kamdampo.
Unaona biashara hiyo tena.
Hayo maneno Mwambigija hawezi kuyapinga. Wakati wanamfukuza mwenyekiti wa wilaya hapa Mbeya, kiliitwa kikao, fitna zimetengenezwa. Akaja Mbowe. Mwambigija akasimama akamwambia mwenyekiti, nimefanya kazi kubwa kumtengeneza Sugu. Sugu amepata ubunge, anaona mimi ni maskini, sina gari, sina pikipiki, sina pesa. Amedharau wenzake ambao wamempandisha ngazi. Akaulizwa mwenyekiti, unakubali mimi nisurubiwe? Mbowe akasema usurubiwe. Wakamshughulikia. Baada ya kumshughulikia ndio ameanza kuvurugana hapa kule ndani Chadema hapa hawapakaliki. Baada ya kumuondoa Mwambigija.
Lazima pasipo.
Sasa wamemfuata na mtafuta na mshawishi arudi kwenye wenyekiti, anaambia si mlisema nisurubiwe, endeleeni. Kwa mimi nitamtafuta kwa wakati wangu tuzungumze naye. Unajua sisi kwetu kule tuna utaratibu. Sisi hata kuita majina tunaangalia. Na hata ukiitwa mjini ukiwa mdogo tunafuatilia jina linafanana na wewe. Sasa wewe mtu unaitwa Sugu, yani maana yake kwenye utukutu wewe ni sugu, kwenye fujo wewe ni sugu, kwenye wizi utakuwa sugu, kutukana utakuwa sugu, ukorofi, yani wewe kila kitu CCM wewe. Kwa unalinganisha tu, yani unaamua. Haya mambo hayahitaji kuwa profesa, unaangalia tu. Lakini ndugu zangu, hawa madiwani, kuna diwani mmoja hapa Mbeya, nikawa najiuliza, Mimi ni mbunge, nilikuwa mbunge timu ya kwanza, Mheshimiwa Tulia anajua. Lakini yeye angepata fursa, na mimi nitamuomba akipata fursa pita Ukonga pale asalimie salimie kidogo wakati wa kampeni hizi. Anajifanya kama anapita tu hivi. Lakini mimi nimekuwa mbunge takriban miaka miwili na nusu kuelekea miaka mitatu. Wabunge wana kitu kinaitwa mfuko wa jimbo. Mimi nimeongea na watu wa Chadema hapa, wanieleze fedha za mfuko wa jimbo Mbeya mjini zimetumikaje na mbunge wao.
Kweli.
Wamenieleza vitu vya ajabu. Kwanza wenyewe hawajui
Walete pesa
hizo fedha zimeenda wapi. Mimi ukienda Ukonga, wanachama, viongozi, madiwani, wenye viti mitaa wanajua kila mwaka Ukonga anapata fedha mfuko wa jimbo kiasi gani, na nawatajia kila miradi wanaijua. Nikipeleka fedha kwenye eneo nasema imeleta kwa milioni 2, nimeweka kivuko hicho hapa.
Amina.
Nimetoa milioni 1 kwa vijiji wa kina mama wa vikoba, inajulikana. Kwa sababu hii ni fedha ya serikali.
Ndio.
Hapa nimeambiwa hamjui. Uongo kweli? Sio sawa sawa.
Hatujawahi kusikia tofauti.
Sio sawa sawa. Na hii fedha sio ya chama. Hii ni fedha ambayo inapewa mbunge baada ya kutoa fedha yake mfukoni ambayo hana uwezo, anapoenda kwa kina mama, anapoenda kwa vijana, ameenda kwenye vikundi mbalimbali, makundi maalumu, vijana wenye bodaboda, anawaambia mimi nitawasaidia mashine ya kuosha magari hapa na pikipiki zenu, muongezee kipato. Ambaye hana pikipiki mkidunduliza mtaikopeshana wenyewe. Akienda kwa kina mama, baada ya kuambia nitaleta hana, anawaambia nitawapa milioni 1, sajili kikundi chenu. Na yeye mbunge anatumia nguvu zake na utaalamu wake na msaidizi kama katibu wa mbunge wanasajili kikundi, na baadaye serikali inakagua hizo fedha. Hapa taarifa nilizopata ni tofauti. Uongo kweli?
Hajaenda shule atafanya atazidi.
Lakini ngine, nyie diwani amechaguliwa kwenye kata, alafu hili nimeshangaa sana, diwani amechaguliwa alafu mbunge wake wa jimbo hajampa msaada mfuko wa jimbo, hajapeleka simenti, hajapeleka mabati, hajachimba kisima, hakujenga darasa, madawati hakupeleka, vitabu havipo.
Namna anaweka pembeni kapuni.
Alafu diwani anajua kwamba mkoa huu umetoa viongozi wa kitaifa. Kwenye bunge la Tanzania kuna naibu spika. Hata kama umpendi Tulia sura yake, ndio naibu spika. Huu ni ukweli. Lakini pia bahati nzuri, pamoja na kuwa naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ni mwana Mbeya, ni mtoto hapa hapa, kazaliwa hapa hapa na anaweza kuchangia.
Ndio. Ndio.
Yaani diwani aogope kwenda kwa ndugu yake kuomba msaada wa watu wake, ameogopa mbunge wa jimbo kwamba atafukuzwa, amekamata chama ameweka mfukoni, amemfuata Tulia akaomba mchango, umeenda kwake.
Haiwezekani hiyo.
Hakuomba fedha ya tumboni kwake, ameomba mchango aondoe kero za watu wake. Chadema inafukuza diwani,
Ndio ujinga.
alafu kae hapo unishawishi kwamba hiki ni chama cha siasa kinaunganisha watu.
Ni ujinga usiopingika.
Sio kama tunaelewana? Kwa sababu moja, kazi kubwa ya kiongozi wa eneo mmoja, lazima aunganishe watu wake bila kujali vyama vyake, wenye dini na wasiokuwa na dini, hata wapagani unawasikiliza, wajane unawasikiliza, wagani utawasikiliza, vijana utaenda, kina mama utaenda, wazee utaenda, Chadema utaenda, CCM utaenda, CUF utaenda, na ambao hawana vyama utawasikiliza.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa kiongozi lazima kabla ya jambo lolote, lazima alale akiamka anafikiria namna ya kuondoa kero za watu wake, vinginevyo hakuwa na maana kukaa katika eneo hilo. Sasa kiongozi ameona fursa, watu wake wana shida, wanahitaji simenti, amemfuata naibu spika ndugu yake, halafu wewe unamjadili, unamfukuza udiwani, halafu ameteuliwa na CCM. Wewe unasema CCM inabeba watu bila utaratibu. CCM inakuhusu wewe? Inakuhusu? Mambo ya Ngoswe waachie Ngoswe. Kitanda usichokilalia huwezi kujua kunguni wake, na mzigo usiobeba huwezi kujua uzito wake.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.